Asante sana. ODM. ODM. Mheshimiwa kinara wetu ambaye pia ni senator wa Siaya, Daktari Oburu Oginga, ndugu yangu governor hapa Mombasa Abdulswamad Sharif, viongozi wenzangu wote ambao wamefika hapa, wabunge na maseneta, na nyinyi ambao ni viongozi wa mashinani wa chama chetu cha ODM, assalamu alaikum. Kwanza kabisa, kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kuona nyuso zenu baada ya sisi kumpoteza baba, nataka nichukue fursa hii kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya makao makuu ya chama cha ODM, niwape pole zangu na nyinyi kwa kumpoteza kiongozi wenu. Najua kwamba baba alikuwa anawapenda sana, si siri. Kwanza tulikuwa tunasikia wivu sana wengine wetu, kwa sababu kila wakati baba akipata fursa kidogo anatorokea Mombasa, anakuja kukaa na nyinyi. Alikuwa anawapenda sana, na nataka niwahakikishie kwamba hata baada ya kuondoka kwake, sisi ambao tumesalia katika uongozi wa chama, upendo huo huo ambao alikuwa nao kwa ajili yenu wana Mombasa, na sisi tutaudumisha ili msisikie ni kama mumeachwa na baba yenu. Ndio sababu kuu ambayo ilifanya wakati ambapo tumekuwa na mkutano wa Central Committee kule Nairobi, tumesikizana kwa kauli moja kwamba zile sherehe ambazo mlikuwa mumeandaa hapa Mombasa za ODM at 20 zitaendelea hapa Mombasa kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16. Na nataka tuchukue fursa hiyo kumwenzi huyu kiongozi, kumwenzi baba yetu, kumwenzi yule ambaye ametulea sisi katika siasa, na kila siku tu demonstrate ya kwamba sisi ni wanafunzi wa haki wa baba Raila Amolo Odinga. Nataka niwashukuru wale ambao mlichukua fursa kufika kule Bondo kwa ajili ya mazishi. Hiyo ilikuwa ni safari ndefu kwenu, lakini ilithibitisha mapenzi yenu kwa kiongozi wenu kwamba mliweza kufika kule. Nawashukuru sana. Jambo la pili, mimi kama katibu wenu, hakuna siku, nataka msikie vizuri, hakuna siku ambaye mimi nita betray chama cha ODM na maadili ambayo baba alikuwa ametufunza na mambo ambayo alikuwa anayashikilia yeye mwenyewe. Ni jukumu letu sisi kama ambao tunampenda baba kuhakikisha kwamba chama hiki kinazidi kuimarika. The biggest legacy ya baba Raila Amolo Odinga ni kujenga chama hiki. Inachukua muda mrefu sana kujenga chama ambacho unaweza kusema ni chama kikubwa zaidi hapa katika kanda hii yetu. Mimi nataka niwahakikishie wanachama wote wa ODM, nilivyosema katika mazishi ya baba, mimi Sifuna nitafanya kila lililoko katika uwezo wangu kuhakikisha kwamba chama hiki kinasalia pamoja na kinaweza kudumu hata zaidi ya miaka 20 mingine ambayo tunasherekea. Kuna mambo machache hapa ambayo ningependa kuzungumzia. Kitu ambacho baba alikuwa anatuambia kila siku. Unajua saa hii kila mtu ako na mambo yake, anasema oh, mi baba aliniambia hii, baba aliniambia ile. Lakini ile tunaweza kukubaliana yote ni ile alituambia sisi sote tukiwa wazi mbele ya umma. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027, tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Hiki chama mimi ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua nguvu zenu, nimewaona bana, nimewaona nyinyi mkipigana hapa wakati wa chaguzi ndogo kule Malindi, Mheshimiwa Party Leader, ilikuwa ni fujo, lakini nyinyi ninavyowajua hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdulswamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdulswamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA. Mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe.
Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ambaye ningependa kuzungumzia kitu ambacho baba alikuwa anatuambia kila siku. Unajua saa hii kila mtu ako na mambo yake, anasema oh, mi baba aliniambia hii, baba aliniambia ile. Lakini ile tunaweza kukubaliana yote ni ile alituambia sisi sote tukiwa wazi mbele ya umma. Baba alisema nini? Alisema tunadhifishe chama chetu kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027 tuweze kutoa na sisi candidate wa kuchaguliwa mwaka 2027. Hiki chama mimi ninavyowajua nyinyi, ninavyowajua nguvu zenu, nimewaona bana, nimewaona nyinyi mkipigana hapa wakati wa chaguzi ndogo kule Malindi, Mheshimiwa Party Leader, ilikuwa ni fujo, lakini nyinyi ninavyowajua hakuna jambo ambalo tunaweza wekwa mbele yetu ati litushinde. Mimi najua tukiamua leo hii ya kwamba tunamsimamisha party leader wetu huyu 2027, watu wanaenda nyumbani. Tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad, tukiamua tunasimamisha huyu Abdul Swamad ama deputy party leaders wale wengine wote, tutashinda huo uchaguzi. Mukisema SG wenu wasimame kura 2027, hiyo uchaguzi tunashinda tena mapema. So nasikia kuna watu wanazunguka wakisema oh, ati ni baba pekee alikuwa anaweza kuangusha wao kura. Kuna mjumbe hapa ametuambia mtoto wa simba ni nini? Simba. Watashangaa sana. Jambo la pili, uhusiano tulioweka na serikali ya UDA, mkataba huo baba mwenyewe aliwaambia mwenye kuandika ni nani? Mwenye kuandika ni nani? Sifuna, mimi huyu. Sasa wale ambao mlifanya fasaha katika shule, kuna mwandishi kwa mfano Chinua Achebe. Chinua Achebe ndio mwenye kuandika Things Fall Apart, si mnajua? Wewe ukikutana na Chinua Achebe leo unaweza kupingana na yeye ni nini iko kwa hiyo kitabu? Sasa kama mwenye kuandika huo mkataba, na ujua na uelewa, najua ulikuwa ni wa nini, najua unasema nini na ni kipi haisemi. Niliandika hapo ndani mimi mwenyewe nikasema, this agreement does not constitute a coalition agreement with UDA. Iko hapo, Ruto alisign, baba alisign. So wengine ambao wanazunguka, na kwa sababu baba alituambia we keep our identity. Mimi rangi yangu ni hii chungwa, symbol yangu ni chungwa, mnanielewa? We must keep that identity. Wengine wanatuambia ati by elections za November 2027 party leader ati kuna candidates wa broad based. Broad based si chama, na kama si chama haina candidates. Unajua nyinyi mmefanya kazi ya kura hapa. Kuna wamama wakiingia kwenye polling station kama hawajui jina ya candidate wanasema mimi nataka ule wa ODM. Ukweli ama uongo? Kuna wale ambao hawajui hata candidate na chama, wanasema ile symbol ya baba, ile chungwa, Mimi nataka ule wa chungwa. So mniambie color ya broad base ni gani? Na symbol ya broad base ni gani? Mtu akitoka kule mashinani aseme anataka mtu wa broad base, unampeleka wapi? Hakuna candidate wa broad base. Broad base is not a party. It is not a party. It does not exist anywhere. So what we want us to understand, leaders should not bring confusion to voters unless wanataka hawa candidates wetu waanguke kura. Unless umetumwa uangushe watu kura. Pale Magarini tukiingia, tunaingia kama wana ODM, wanachungwa. Rangi zetu zinajulikana, sera zetu zinajulikana, nembo zetu zinajulikana. Ukiona tu chungwa unajua ni nini? ODM. So we don't want people to bring confusion in this election. Jambo la mwisho, uchaguzi wa Novemba tarehe 27 ni wa